Kipute kikali kati ya timu kali, timu vigogo kabisa, Mtibwa Sugar wakicheza na mabingwa watetezi Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hussein Athmani kutoka Katavi ndiye anayechezesha mpambano huu. Mabadiliko makubwa sana ya kikosi kwa maana usajili mpya. Ibrahim Ahmad Hilika. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Hassan Dilunga pekee ndo ametoka akiingia nafasi yake Luis Jose Miquissone. Wachezaji wengine wote ndo waliocheza mechi ya kwanza ya ufunguzi wa VPL dhidi ya EFFC, na anahakikisha muda umekwenda. Assalamu alaikum Morogoro, Tanzania. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika Mashariki. Pia John Rafe Boko, John Boko cheza nje lango. Shomari anajaribu kuingia ndani, ni nafasi kwa Simba Sports Club. Shomari Kapombe, John Raphael Boko, Boko anapinduka, pita nayo ile. Ibrahim Hamada anapita nao katika nafasi Atushota Chama anamchezea Konde Boy. Shomari Kapombe, Kapombe amemfinya mtu, yuko chini, weka cross ndani kule, Morrison anaikosa. Shomari Kapombe kama anapiga kafinya mtu chini, hoi akamimina cross, lakini timing. Anajaribu kwenda kwa kasi sasa. Bernard Morrison BM3 sio kuchetua, ameshamchetua, amekubali. Bernard Morrison anamwekea fundi wa mpira huyu Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameshachopa kumtafuta Don Rafael Boko, line 2 anasema ni offside kutoka Shinyanga, ilikuwa ni offside dhahir. John Rafael Boko, Dickson Job kafutwa na mkono le wa Konde Boy, alisubiri mpira uvuke goal line, kawekwa chini, lakini mwamuzi anasema ni foul imechezwa, ameibiwa mali ile. Zamana anapambana Juma Nyangi, Gana mbali, wekea Isa Rashid Baba Ubaya, Haruna Chanongo, Juma Nyangi, zinapigwa miwa pale, Baraka Gamba Majogoro, Super Tall jaribu kubadilisha sasa, Mbavu Kune Salum Kanon imeshafika, Mkele Joseph Gamba Majogoro, Tibu anagonga pipi, ni hatari kwao sasa. Mzamiru Yassin Said weka pasi, Dosha Captain Isa Haruna Chanongo sasa anaamua kuondoka yena Joash Onyango, ilikuwa ni Haruna Chanongo, wakaenda kupiga bato ile. Luis Jose Miquissone Konde Boy, baiskeli ile ya chuma akapiga akaiachia pasi maraba, fundi wakavishwa kikoi, haelewi nini kimetokea pale, kakikuta kikoi hiki hapa, kavishwa kwenye kifua. Zimbwe Junior Mohamed Hussein, udamu huo, uwanja uzuii kupata raha burdan. Bernard Morrison anawekea sasa katika nafasi ile, bado ekeko cheze goalkeeper, mkono wa kichawi Abu Twalib Msheri, kichwa kile zigonga nigonge kwa kichwa, mlinzi akapotea mipango ile. Chama Clatous akakandamiza. Bernard Morrison sasa, Morrison bado anapambana, pata upenyo pale. Bernard Morrison, mwamuzi anasema ni free kick. Eneo zuri sana kwa Simba Sports Club wa kuchetua hiyo hapo, alichetua kama anapiga kaingia. Dickson Job, Bernard Morrison kaichetulia juu. Boban katika nafasi, mpira umeshafika, weke ndani kule, nafasi nzuri sana, mpira ulitokea hapa, waligonga miwa miwili tu, Boban Zirintusa akaitumbukiza Juma Nyangi, Isa Rashid, Kennedy Wilson Juma ameichanganya, Amadi Hilika, Ibrahim Ahmad Hilika.
Kigugumizi miguuni, keke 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 hapo, akampindua Kennedy. Alichokuwa na swali tu hilika piga nje, anajilaumu kwamba namna gani. Na kwa sasa John Raphael Bocco ataweza kuichukua, amechukua mali ile John Raphael Bocco. Bocco cheza goalkeeper. John Raphael Bocco alikuta pale akaachia bomu lile. Miquissone jaribu kuweka inswing corner, goalkeeper ameshamtoka Chama na weka ndani kule. Kona nyingine ilipigwa, kona ya kuining'iniza ile, unaweza kusema inswing corner. Abu Twalib Msheri goalkeeper yuko pale sasa. Triple C weka kona ndani kule, nafasi nzuri kwa Simba, wanapambania kombe tena. Oh, kwa mara nyingine tena yule yule fundi wa mpira Chama mara ya pili za kipindi cha kwanza 0-0. Chezewa foul Chama Clatous wa msimu uliopita VPL, kadi ya njano Baraka Gamba Majogoro. Yule Luis Jose Miquissone weka ndani kule, cheza vizuri kabisa, weka nyingine Jonas, pigwa kichwa kama umeme pale, ilipigwa kichwa kimoja hivi kama umeme. Joash Onyango yule alikwenda akapiga, kaenda kugonga mtambao wa panya. Nafasi sasa nyingine, weka ndani kule. Yes! Yes! Mzamiru Yassin Said anaomba radhi timu yake ya zamani, lakini haitoshi kuficha maumivu wanaopata Mtibwa. Wanaitwa kati Mtibwa Sugar. Bonge la boko pale, Mzamiru Yassin Said weka mkwaju, golikipa akacheza akaitemea ndani. Mzamiru kama naua, kagawa upendo wa kigaidi kweli kweli. Simba Sports Club wanatangulia uwanja wa Jamhuri hapa. Wow, wameshaliamsha. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika. Kampa nafasi Mzamiru Yassin. Assalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo. Karibu sana uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mtibwa Sugar 0 Simba 1. Joseph Mkele, kijana fundi kweli kweli, Joseph Mkele akimpa adhabu mara mbili Chama Clatous. Huyo hapo kijana Joseph Mkele, chezewa foul. Isa Rashid weka ndani kule. Mtibwa Sugar wanalipiza, akaambia tunawasikia mpo. Uwanja wote unazizima kimya. Mapema tu asubuhi tu ya kipindi cha pili, Boban Zirintusa anapiga kichwa kimoja hivi cha kikatili, hana huruma kabisa. Isa Rashid, nilisema ni mzuri sana mpira hii ya kutenga, ameimimina ndani kabisa. Isa kaenda, hakuamulia kitu. Boban kichwa kimoja hivi cha kuua mtu, anaweka bao zuri kabisa kwa Mtibwa Sugar na tamtam. Mnyama Simba anakula mua bania mali ile ashapoteza. Sasa ni Mzamiru Yassin Said Kingo Punda huyu. Chama Clatous anawekewa tena Mzamiru Yassin Said ameshaingia kona 1-2, Chama kamwekea Baraka Gamba ameenda kucheza mpira ule vizuri kabisa, ni kona. Mabadiliko, Ali Yusuf Makarani anachukua nafasi ya Boban Zirintusa, mfungaji wa bao la Mtibwa Sugar, yakiwa ni mabadiliko ya kwanza kwa mchezo huu, na hili ndio bao la Boban, kichwa kimoja cha kikatili. John Raphael Bocco Cheza vizuri kabisa Dickson. Anaonyesha utabe kweli kweli. Salum. Hii ni moja kati ya heka heka. Mabadiliko, Bernard Morrison BM3 anatoka anaingia kifaru cha Kinyarwanda MK14 Meddie Kagere. Amekuwa na wakati mgumu katika michezo miwili sasa Bernard Morrison. Pili ya VPL msimu anaingia kutokea bench. Haruna Chanongo. Mpira umedunda ule. Ukampotezea timing Aishi Salum. Mabadiliko yanafanyika, Jafari Salum Kibaya anachukua nafasi ya Joseph Mkele. Wanaanza tena Simba kwa nyuma. Clatous Chota Chama imeshafika kwa Luis Miquissone, offside. Ilikuwa ni pasi ndefu ya Chama, anakuwa pembeni kule. Clatous Chota Chama anampunguza mtu, Chama anaiomba tena, mwamuzi asema hakuna. Uwanja wote umenyanyuka. Ali Yusuf Makarani, Haruna Chanongo, Chanongo cha Haruna, upenyo ule, Haruna weka ndani kule, dosha Simba. Kanon Salum wanagongana wenyewe vijana Mtibwa anachukua mali sasa. MK14 mwamuzi asema ni foul. Alikutana na Bull Striker, mchezaji wa Simba takumwadamu mwamuzi kaa yuko pale, pakamwambia hajashika huyo, ndio nenda kwenye bega, wakanyosha mkono kwamba tupe hiyo. Goal kick. Mzamiru Yassin anatoka, Francis Kahata anaingia. Mzamiru Yassin mfungaji wa bao la kwanza na bao pekee la Simba mpaka sasa. Ibrahim Ahmada anakwenda nje, anaingia Salum Kihimbwa. Kahata ashapoteza, lakini Simba anasimama. Jadid Kennedy Wilson Juma alikwenda aling'atwa pale. Juma Nyangi, Mtibwa wako fiti kweli kweli. Salum Kanon anaweka cross nzuri. Joshua Nyango fadha ameonyesha ufadha, bado ni Mtibwa. Makarani Isa Rashid Baba Ubaya, Haruna Chanongo, Kihimbwa bado na mali ile, anamwekea katika nafasi ile, Kibaya cheza goalkeeper etaka kufanya ubaya dhidi ya Simba hapa. Kijiko cha Kahata kwenye mali sasa, anawekewa inge ile, weka kadi ya njano Ali Yusuf Makarani, weka kwa mguu hiyo hapo. Salum Kihimbwa aligawa pasi nzuri kweli kweli, huyu anaitwa Upendo kwenye tight angle. Jafar Kibaya, Aishi Kahata anakia kigumu sasa. Miquissone Luis Jose, John Raphael Bocco, kuna space kwa MK14. John Bocco weka ndani kule, cheza uzuri kabisa. Geoffrey Kigi, inaweza ni nafasi ya mwisho kwa Simba, labda weka cross ndani kule, Chama Clatous, goal kick. Miquissone weka upande wa pili. Mechi imemalizika 1-1. Simba Sports Club wanapata sare ya kwanza msimu huu.
Katika mchezo wa pili tu wa VPL, Mtibwa Sugar mechi ya pili wanapata alama 1. Simba anafikisha alama 4, Mtibwa 2.